Aria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Wendo gũtũma mũndũ akue, ingĩũgerekania nake, wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena,
Ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Mzee, habari yako?
Mzuri.
Habari ya masiku?
Safi sana.
Nimeona mzuri sana.
Labda yako. Umepotelea wapi?
Niko dadi, niko kazi mingi, nashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Umepotea sana.
Nimekuta ukiwa na shati moja mzuri sana.
Aya, hii si ya Kenya. Hapana.
Jeff ananiambia tumetoka Israel.
Hii imetoka Israel.
Na ndĩrakĩhoete rege gũkũigana na niĩ ũnjikĩrie.
Ndũĩ nĩ ndethimĩte. Ndũĩ nĩnjũĩ thaithi yakwa.
Nĩguo rĩu ĩyo nĩyo nĩ bahati mbaya yakwa rĩu.
Ona ngĩgũra no ndamenyaga thaithi yakwa. Ndiyo ni bahati mbaya yako.
Okay. Naona uko mzima unaendelea vizuri.
Niko tu naendelea ndikĩrĩ o bũrũri ũyũ wa Kenya.
Ya, kweli. Nĩguo.
Nĩ ona gũgĩtuĩka rĩu tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno. No tũrakĩgeria.
Raila ndarakũhĩngĩca.
Ndũĩ niĩ tũtirĩ hakuhĩ nake. Tiga nĩ uchumi arathũkia rĩ. Tũtirĩ hakuhĩ nake niĩ ndangĩgiria ngome.
Atirĩ andũ mũngĩonana.
Aca, tũtirĩ. Ningĩ ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Hapana.
Amewezwa.
Amewezwa. Ningĩ rĩ, ndũĩ araruta wĩra na gĩthũri.
Nĩguo.
Na ithuĩ tũraruta na mwathani.
Na mwathani na hakiri.
Na tũraruta na mwathani. No we rĩ, araruta na gĩthũri. Na kwenda gwĩka ũndũ na hinya ũrĩa amenyerete kũgarũra thirikari. Rĩu koguo ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka.
Nĩguo. Okay. Rĩu sasa majina ni ile Frederick Njoroge Kirumba.
Ni ile tu kawaida Kirumba.
Yeah.
Yeah.
Sasa nielezee mawili matatu kuambatana na leo.
Nzuri sana. Kumbe haku anakaa mwenye gari.
Leo kuna kijana yangu yule anaitwa Ken, kuna wasemeji wake wanakuja kumuona.
Aha.
Ndio hao naona wameanza kukuja.
Na ndio hao wanafika fika moja moja.
Hawa kina mama, hawa ni majirani. Kwa hivyo hawa ni wasemeji.
Ndio, na ni warembo kweli.
Wengine ni wasemeji, ndio hawa mababa ya huyo msichana.
Okay.
Kina mama.
Aha. Ken ni ule kijana alikuwa anasomea Uganda. Aha.
Ndio huyo.
Sasa amekuwa mzee wa kazi.
Amekuwa mzee.
Ehe.
Amepata msichana.
Aha.
So sasa wako hapa nyumbani.
Kweli. Sasa wewe kama baba, mambo yakifika hapa sijui muna.
Mimi sina maneno, ni kuwangojea tu tuwalaki.
Ehe.
Hawa ndio wako na maneno kwa sababu wanakuja kuona boma mahali msichana yao alipo.
Ehe. Aha.
Yeah.
Wewe unangojea tu.
Yeah, no.
Asante sana. Asante.
Thank you.
Mheshimiwa Jeff, habari ya masiku?
Ako salama. Niko salama.
Unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri.
We bado hujagoma ama mshahara mumeongezewa?
Migomo iliisha.
Yeah.
Ehe.
Kuna pesa wametoa kidogo kidogo tu ile
No ona rĩu andũ
Ehe.
kurushia kuku mahindi.
makĩongereire ũũ.
Ehe. Sasa huu kijana ndugu yako, mambo yakifika hapa, Ken Kirumba utamwambiaje?
Rĩu kuma hau rĩ,
Ang'ang'ane tu.
Ehe.
Mtu akiamua kuwa na familia mpaka aamue kung'ang'ana.
mathaa hau thaa 9 na
Na kazi iendelee.
Maji ukiyavulia nguo lazima uyaoge.
Ehe. Sasa unaweza sema ndugu yako ni mtu wa aina gani?
Ni kijana anatia bidii katika maisha na lazima ang'ang'ane kwa sababu asipong'ang'ana basi hana mtu wa kumlelea jamii.
Aha. Kweli. Okay.
Yeah.
Na sherehe sasa kama hii nyinyi kama jamii mnaichukua namna gani?
Tunaichukulia kwa uzito kwa sababu mashemeji ni watu wa maana.
Kweli. Na mnawakaribisha.
Na lazima tuwaheshimu na tuwakaribishe, wametupatia msichana.
Okay. Shukran sana Jeff Kirumba.
Nashukuru pia, karibu.
Asante.
Haya.
ona ũyũ hinga hinga ũyũ ona mũngĩahinga ĩrĩ mũnyinyi.
Ni Naomi Kirumba.
Naomi Kirumba.
Habari ya masiku.
Mzuri sana.
Naona umebadilika, umeng'ara kweli.
Nimeng'ara kwa sababu kuna sherehe siku ya leo.
Ehe. Kweli?
Kuna mashemeji yetu wanakuja siku ya leo kulete oldiro ile ya Kimasai.
Mhm. Mhm. Ehe.
Sasa ndio tunawasubiri, tumewapikia, chakula chote kiko tayari.
Aha. Aha. Kweli?
Sasa tunangoja tu wageni wafike. Na tuna furaha sana siku ya leo kuona wageni wetu wamesema, mashemeji wetu wamesema watatutembelea.
Ehe. Ehe. Kijana huyu, kijana wako huyu mdogo, utasema ni mtu wa aina gani Ken?
Ken ni kijana mzuri, kijana mwenye bidii na kijana ambaye anapenda familia yake sana.
Aha. Aha. Aha.
Wakati walijuana na huyu msichana ambaye ni mke wake, niliona kwamba ni kijana ambaye anaweza shika boma yake vizuri na aweze kuendeleza boma yake.
Aha. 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 Mama Ken hali yake iko namna gani? Nasikia kuna wasiwasi sana.
Mama Ken yuko amechoka, ana wasiwasi, anajiuliza sasa wageni wangu watapata mahali ya
Aha. Aha. Na ndipo najifanyaga Raila Odinga, kwani leo ako na wasiwasi?
Unajua kila wakati mtu akiwa na wageni huwa ana wasiwasi, kwa sababu ukiwa na wageni lazima ujaribu kujipanga hapa na pale, wasiwasi kama mambo yote yamekamilika.
Ehe. Eh. Aha. Aha.
Lakini nikiwa hapo najua mambo yote yako sawa.
Unamtakia nini?
Namtakia mema, Mungu ambariki, amuinue na amutheremie.
Okay. Muharĩrĩirie ageni kĩ?
Tuharĩirie ageni, kwĩna nyama, kwĩna nyama choma, kwĩna irio cia mĩhĩrĩga mĩingĩ, chapo, stew, mũtingĩhũta ona Karo ndanainũka na cabaci, kwanza acirugĩte, ona ũngĩmũrora athithinĩte mũno.
Koguo tũtikũhũta. Karo ndanainũka na cabaci. Oh, nĩ arorwo mũno ngĩti-inĩ. Thengiũ mũno.
Okay, thank you.
Asante. Yes, karibuni.
Nzuri sana.
Ĩyo na ndĩrona magũrũ rĩu harĩa ĩrĩ.
Okay, sawa. Oh, ĩno nĩwe ĩkwenda.
Yako.
Salama sana.
Habari ya masiku.
Salama Mr. Njoroge.
Tumerudi tena.
Ai, gũkũ no nginya mũgoka. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa Mwathani.
Nĩ gwa kĩrathimo.
Nĩ gwa kĩrathimo. Ĩni.
Rĩu ti birthday tuoka.
Aca, rĩu ti birthday. Rĩu gũkũ rĩ.
Na ndĩrona rĩu no twĩkire ya bote tondũ no ũcoka ũracoka kairĩtu.
Haya, ndĩracoka thĩ.
Ĩni.
Haya, ndĩcio nĩ Ngai. Ĩ.
Yes.
Okay.
Tu majina kamili ni Anne Wamaitha.
Ĩĩ, wa Njoroge wa Kĩrumba. Ĩĩ.
Rĩu nĩ twagĩũka o rĩngĩ.
Ĩĩ.
Tumefika hapa kwako kwa sherehe tofauti.
Nimekuja hapa kwa sherehe tofauti kwa sababu kuna mashemeji wanataka kuja hapa kuona pale msichana yao alikuja. Na huyo msichana ni bibi ya Ken, kijana yangu wa mwisho.
Kijana wako wa mwisho ako na bibi.
Ako na bibi na mtoto.
Aya.
Na mtoto kijana maridadi sana anaitwa Ngavi. Yes.
Sasa tunaongea kuhusu kijana ni yule alikuwa anasoma masomo Uganda.
Ndio huyo sasa.
Kijana matata sana, mzuri sana.
Sana, sana, sana.
Ya, natamani sana kumuona huyo kijana. Ni rafiki yangu sana.
Utamuona tu ako hapa sana. Sasa kwa hivyo ndio tuko na sherehe kidogo kwa sababu hawa mashemeji wanakuja, ndio waweze kuja hapa tukule pamoja na ndio waweze kujua pale msichana yao alikuja.
Kweli?
Na kwa hivyo tumewakaribisha sana na tunawapenda sana kwa sababu tulishikanishwa na watoto, ni lazima tuwe kitu moja, otherwise tuko tayari sana kuwangojea na tunashukuru sana.
Kweli? Huo ni utaratibu na desturi za na mila za Kiafrika.
Hiyo ni desturi na ya Kiafrika, yani tuseme upande ule mwingine wa kina msichana ni Masai na sisi ni Wakikuyu, lakini Kikuyu na Masai ni kitu moja na wanaoana na wanakaa vizuri.
Kweli?
Otherwise tunashukuru kwa sababu hata kijana kupata bibi naye unajua ni baraka kwa Mungu, naye msichana kupata bwana unajua ni baraka kwa Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo tunashukuru na tunawaombea vyema, Mungu awabariki na wafariji na waweze kuendelea vizuri, na Mungu awabariki mpaka na watoto na mali nyingi sana.
Kweli.
Na ndio na sana sana kukaa upande ya Mungu, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuwa upande ya Mungu.
Kiu nĩ kiugo kĩa mũciari.
Kiu nĩ kiugo kĩa mũciari, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega na kĩ bata ta baraka kumana na kwĩ Mwathani Jesu. Tondũ Mr. Njoroge ona hau ũrona tũkinyĩte tiga nĩ Mwathani tũtingĩkinyĩte.
Yeah.
Ona nginya bũrũri witũ ũrĩa ũrahana, no Ngai tondũ wa gũkorwo mwena witũ nĩ atutĩte wĩra mwega.
Nĩguo.
Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ agĩrĩire, na rĩu onawe no ndagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũgĩũka, na nĩ njũĩ ndũrĩ wakĩndetinda.
Nĩguo.
Ngai ndagĩkũrathime mũno.
Rĩu ndaria na Naomi Kĩrumba ndĩraigua we nĩ wakinya kĩrathi kĩngĩ nginya wĩna wasiwasi mũno.
Ii, ũrĩkũ?
Atĩ rĩu wĩna wasiwasi ona ndũramenya nĩ atĩa rĩu kũrathiĩ na mbere.
Ĩĩ, no ndingĩnyitwo nĩ wasiwasi mũno tondũ niĩ ndi mũndũ wa kũbabaĩka, tondũ ndĩ mũndũ wĩgirĩrĩragia na kiugo kĩa Ngai na maũndũ mothe wamatega moko-inĩ ma Ngai, gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩũka.
Nĩguo. Nĩguo.
Aca, gũtirĩ na thĩna.
No nĩ ũretĩkĩra nĩ wakinya kĩrathi kĩngĩ?
Kĩrĩkũ gĩkĩ, Njoroge?
Rĩu wĩ kĩrathi no imagine rĩu your last born ena mũtumia, tũrarĩrĩria ũhoro wa macemenji.
Ũrĩa icio ni baraka, hiyo ni baraka ya kipekee.
Si kweli?
Na kwa sababu kuna watu wengi sana wangehitaji na wangependa sana kupata hiyo siku hiyo na kuona Last Born amepata bibi.
Si, yeah.
Kwa hivyo na mimi nashukuru Mungu, na si ati nimefanya mazuri, hiyo ni baraka ya Mungu ya kipekee.
Ehe. Aha.
Kwa hivyo nasema asante kwa sababu naye Mungu ni mwema.
Sasa umetayarishia wageni nini?
Wageni kuna chakula mingi, aina nyingi, kwa hivyo hawatakosa kula na washibe, na hata wakitaka kubeba watabeba.
Muthee akũnjĩraga nĩ ũramũgũrĩire cati kuma Israel, ngũmwĩraga anengere.
Rĩu rĩ, rĩu nĩ sweetheart wakwa, no nginyagia ngamwĩciragia. Na rĩu kwanja rĩu nĩwamenya nĩwe baby yakwa, rĩu gũtikĩrĩ mwana ũngĩ gũkũ, rĩu nĩwe mwana.
Nĩguo.
Ĩni, ĩni.
Andũ arĩa arata akwa nĩ megũka, mũndũ ũgwĩtwo George,
Nĩmegũka, nĩmegũka, acio no nginya moke, tũtirekanagia, tũkoragwo twĩ hapa kwa hapa.
mũndũ wa Cikũ.
Mũndũ wa ciku. Ĩni.
Okay.
Otherwise arĩ o njĩra, no harĩa rĩu na rĩu ihinda rĩu nĩ ithaa rĩu narĩo nĩrĩo rĩrĩ. Otherwise arĩ o njĩra.
Nĩ ũrona ta tũngĩkorwo na mũthenya mwega?
Tũgũkorwo na mũthenya mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta kuga mũgeni wa gĩtĩo nĩ Mwathani Jesu. Na nĩwe ndũrangwĩraga ũguo. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya iruga twamba ũngĩarika Mwathani Jesu maũndũ mothe mokaga wega.
Nĩguo.
Na nĩ tũrona maũndũ nĩ mega na no tũkwambĩrĩria wega na tũrĩkĩrĩrie wega tondũ tũkĩrutĩte wĩra mwega kuma kũharĩrĩria irio icio na nginya mĩaki mĩingĩ ĩkoretwo gũkũ na Ngai no akoretwo mwena witũ.
Ĩra Ken kaũndũ.
Ken wakwa igũrũ rĩa mothe nĩ kũmwĩra Ngai amũrathime na gĩkeno kĩnene nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgĩa na mũtumia. Anake aingĩ nĩ maregaga kũgĩa atumia na rĩu agĩte na mũciĩ, githĩ kĩu ti kĩrathimo?
Nĩguo.
Ngai amũrathime na arore mũciĩ wake wega, akinye ikinya rĩrĩa baba wao akinyĩte. Nake mũirĩtu ũcio wakwa ũrokire gũkũ, nake Ngai amũrathime, magĩe na wendo na Ngai amahe ũkiranĩrĩria tondũ Njoroge mũtũrĩre nĩ wa ciambato na ciikũrũko.
Nĩguo.
Na rĩu koguo mĩciĩ tondũ no mĩritũ rĩ, no tũramĩikara nĩ ũndũ wa Mwathani Jesu.
Na ndagakĩhũre mũtumia.
Na ndakahũre, ndangĩhũra tondũ ona mbara ndĩgĩtũraga. Ona mbara ti atĩ nĩ no ĩhote gũthengia maũndũ marĩa me ndĩngĩaka nĩ gũtharia ĩtharagia.
Nĩguo. Ndĩakaga.
One rĩu nĩ ndĩrona nginya mũiru wakwa e haha, kairĩtu ke haha ka my cousin ke haha, na nĩ kairĩtu nyendete mũno.
Thengiũ mũno. Me chonjo. Rĩu gũkũ nĩ gũkinyithia makinya thĩ na tũhoe kĩrathimo.
Na kĩrathimo na kila kitu. Ĩni. Onawe karibu sana.
Thengiũ mũno mama. Asante sana.
Asante.
Asante.
Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Jehova nĩtuonete ũhoti waku, Mwathani ndũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria-inĩ nĩrĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda.
Madam, habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama?
Kabisa.
Uko very smart.
Thank you.
Tulikuwa na wewe juzi, ni harusi ya nani? Ya Kikuta.
Yeah.
Aha. Na sijui mkaondoka.
Tulitoka after function imeisha.
Aha.
Na kila kitu ilikuwa sawa.
Kweli. Sasa unaweza kuanza kunifahamisha majina yako kamili, wewe ni mkazi wa wapi na unafanya nini maishani?
I'm a hotelier by profession. My name is Mary Sirentai Sipoi Githaiga. Yes.
Okay, something about today?
It's a good day, thank God. Mashemeji wanakuja na tunafurahi na tunashukuru Mungu kwa yote.
Unamaanisha nini ukisema mashemeji? Fafanua.
Okay, my family wanakuja kuona penye nilioleka.
Aha. Aha.
Yeah.
Sasa wewe ndio mhusika mkuu.
Yes, mimi ndio mhusika mkuu.
Aha. Kweli. Sasa umekuwa katika ndoa kwa muda gani?
Since tulijuana na Ken like for now it's 4 years.
Miaka 4.
Yes.
Aha. Kwa hivyo imekuwa safari ndefu na bado inaendelea.
Ni ndefu. Bado inaendelea.
Ehe. Sasa mambo kama haya, familia imekuja, wewe unajisikiaje na umepanga nini?
Hata sijui venye naweza sema. I just can't express my feeling right now. I'm so happy. Tulikuwa tumengojea sana, tulikuwa tumepangia na tunashukuru Mungu ametufikishia.
Sasa mashemeji wako ni watu can you describe them?
Mashemeji wangu ni yes.
The mother-in-law ni mtu aina gani? Father-in-law?
Tunaita mother in love na father in love. Ni watu wazuri sana so far na hakuna kitu mbaya nimeona, na of course hakuna yoyote yenye natarajia ikuje. Tuko pamoja tu wote, tunaelewana, tuko sawa and we thank God for it. Yeah.
So what do you expect from them as a daughter-in-law?
Love, kuelekezwa, yeah.
Promise, what are you going to promise them?
Tricky kidogo. Mambo mingi lakini kuwatii sana sana. Yeah.
So una expect, hii nayo ni tricky kidogo. Una expect watoto kaa wangapi katika familia? 50, 70? Aha.
Wenye tu ndapata.
Ama kazi iendelee.
Kazi iendelee, hakuna kuacha.
Okay, something to Ken.
I love him so much. I thank God for him. Yeah, that's all.
And he's a lucky guy.
Of course, as you can see.
Okay.
Yeah.
What do you expect of today?
I expect that the day will be awesome as it has already started, and we thank God for it. Venye tu imeanza na hata ikiisha, we hope tu itakuwa hivyo hivyo.
Okay.
Yes.
Shukran kwa kunipa nafasi hii.
Sawa, asante.
Asante.
Haya.
Nipe jina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Patrick Oringe Njoroge wa Kirumba.
Aha. Aha. Aha.
Yes.
Sasa wewe na Ken mna uhusiano gani?
Ken ni ndugu yangu mdogo.
Ndugu yako mdogo mkubwa?
Mdogo.
Ehe.
Yeah.
Sasa wewe kama ndugu mkubwa, mambo yakifika hapo utamuelekeza ndugu yako mdogo vipi?
Amakinike tu.
Aha.
Unajua ukiwa wise ni important sana kushinda kila kitu.
Aha. Aha. Kweli?
Kwa hivyo akiwa na wisdom, this is a small step, ni mambo ya kawaida kwa sababu ni protocol.
Aha. Okay. Sasa nyinyi kama familia, mashemeji wanawatembelea, mumejiorganize namna gani?
Yes. Tuko tayari, chakula kipo, tumeamka kama unajua lazima ukiamkua wageni unaamka na kitu wanaweza tia ndani.
Kweli.
Na pia tuko hapa, tuko karibu, tumewakaribisha wote.
Muna manage.
Yes, tuna manage.
Ehe.
Tuko sawa.
Can you describe the sister-in-law?
My sister-in-law, she's a beautiful, intelligent, and clever woman, I'll say.
Aha. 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 Aha.
Yes.
Okay.
Yes.
You wish them the best, I think.
I wish them all the best, of course.
Okay.
As my brother, as my sister now.
Aha.
She's my sister, you know that.
Aha. Aha.
So I wish them all the best.
Aha.
Yes, and life goes on.
And life continues. Okay.
I also have my nephew here. This is like my son.
This Mr. Kiki.
Yes, Mr.
Yeah, Mr.
Kiki.
Frank.
Sema sema daddy.
Mzuri sana.
Habari ya masiku.
Mzuri sana.
Ehe. Mam nasikia ameenda majuu.
Mom ni Mrs. Money in the Bank. Naenda kusalimia Donald Trump.
Ehe. Kweli kweli. Ni madam wa raha sana, ni mtu mzuri sana.
Sana.
Ehe.
Ako na passion ya kutravel.
Kweli. So what are you going to wish your uncle?
My uncle, I wish all the best as ushemeji come to our home. Tuna welcome.
Aha. Na apate watoto wengi.
Apata watoto wengi kabisa.
Ehe.
Ndio nikuwe na cousins wengi.
Kweli kweli. Thank you so much for your time.
Thank you.
Karibu. Yes, kada ya shiko mwega.
Mwa muno.
Habari ya masiku.
Aca katondea gĩthũri.
Ndona wokohetwo mukimo.
Ti kũheo, nĩ kwĩyenyũrĩra.
Kwĩyenyũrĩra.
Tondũ niĩ njũĩ ũũ, ĩtekũrĩa nĩ ndwa,
Kĩa na ihenya.
Nĩ ndwaru.
na gũkũ tuoka kũrĩa. No nĩ hĩtirie maũndũ tondũ thire kwa mũirĩtu atĩ kũgĩra ngũ tũke tũrehe itara.
Nĩguo nĩguo. Haya.
Rĩu niĩ ndikũmenya itara nĩ itũĩ, ndamenyera haha gĩti-inĩ.
Nĩguo nĩguo.
Hai curu reke twambe tũrĩe.
Rĩu Mr. Ken ũkũmwĩra atĩa tondũ
Kethi nĩwe ũ?
wĩ mama wĩ mama we.
Nĩwe ũrenda gwĩka atĩa? Nĩwe ũrenda gwĩka atĩa? No niĩ no ngĩmwĩrire akinyĩre o hau na maũndũ macio anjĩrĩirie makorwo marĩ mũtaratara-inĩ na kĩambĩrĩria kĩega njaĩ nyingĩ.
Nĩguo.
Na maũndũ macio aratwarithia, niĩ ta mamawe ndĩ thutha wake.
Nĩ wamũrathima.
O ũrĩa arĩ njĩra no gũcoka wallet-inĩ ngakĩmũnengera mĩrongo.
Thank you mũno. Asante.
Na karibuni. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa irio. Ngai mwega na mũigua tha, twoka mbere yaku ihinda rĩrĩ Ngai Ithe witũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ thengiũ Baba nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũkĩrire nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ Ngai Ithe witũ. Watũhe kĩheo kĩa muoyo Jehova, ona wacoka watũhe mĩĩrĩ ĩna hinya Ngai Ithe witũ. Ona ningĩ no tũragũcokeria ngatho Baba nĩ ũndũ wa gũkũ kwa nyina Ken Baba, atĩ Baba we nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha Ngai Ithe witũ. Na rĩu Jehova we ũtũraga muoyo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ he kĩndũ tũngĩrĩa. Baba twakũria ũngĩcoka kũrathima irio ici Jehova, reke ituĩke cia kũguna mĩĩrĩ itũ Ngai Ithe witũ. Ona ningĩ nĩ twaririkana Baba arĩa ageni arĩa angĩ twetereire Ngai Ithe witũ, atĩ onao Baba ũkĩmarehe marehe na thayũ waku Ngai Ithe witũ, na nĩgetha tũcoke gũtuĩka a kũnyitanĩra hamwe Ngai Ithe witũ. Gĩtuĩke kĩambĩrĩria gitũ Ngai Ithe witũ, ona kĩrĩkĩrĩro gitũ Ngai Ithe witũ.
Agari werũ-inĩ Aikorerera mwana ndagakue, ĩmũtuthũri wa ithima werũ-inĩ, nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, aragĩria ihiga
Habari yako?
Salama kabisa.
Naona umefika dadi.
Ndio nimefika sasa ndani.
Uko chonjo, uko gangari.
Kabisa, labda kabisa.
Ni Ken Kirumba.
Ken Kirumba.
Aha. Sasa mambo yamefika wapi na umejitayarisha namna gani?
Mambo yamefika pale kileleni sasa, kama vile unaona wageni ndio wamefika, chakula tumewaandalia, ndio tunawakaribisha.
Mhm. Aha. Aha.
Uncle Dero ingine haha. Sorry.
Aha.
So ni ushemeji walikuwa wanakuja kuona kule msichana alikuja nyumbani, kwa Kikuyu wanaita itara.
Aha. Mhm. Aha.
So ndio wamekuja leo na tumeona wamekuja wakiwa wengi sana na tumewangojea kwa hamu na gamu.
Aha. Aha. Sasa wewe unahusika namna gani katika safari hii?
Katika safari hii mimi ndio nilichukua msichana, mimi ndio the groom, tuseme sasa the groom sasa pale.
Mhm. Ehe. Ehe.
So nilienda, sikuenda mbali sana, ni hapa tu karibu hapa nyumbani.
Mhm. Okay. So unatarajia tuwe na siku aina gani?
Natarajia muwe na siku ya kushiba sana, siku ya furaha, siku ya kumeet, kwa sababu all of us are from the same community, catching up with old friends.
Mhm. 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 Mhm.
So it will be a very fantastic day. Ni siku ambayo ni ngumu sana watu kuiona.
Aha.
So natumai watu watafurahia kabisa.
Okay, na watu washerehekee.
Na watu washerehekee kabisa, washibe na they keep smiling the whole day.
Ah. Okay.
Yes.
Asante sana Ken.
Nimefurahi.
Asante.
Ngai we nĩũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha, rĩrĩa tũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro, we nĩwe ũtũrangagĩra na kwareka gũka ũgatũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo.
Ya wanaume kabisa. Akina mama ndio mko na maneno ya leo. Kwa hivyo yetu ni kuhakikisha usalama huko. Kwa hivyo wanaume, msifikirie mmekuja hapa kwa sherehe, kazi yenu ni security. Unajua kina mama mkiendelea na mambo yenu, wanaume wako na wanalinda usalama. Kwa hivyo mtakuwa salama salimini. Na mama ambaye ndio mwenye hapa Akirumba aje hapa ndiye atatuongoza kwa zile hatua zote ambayo tutaenda, na mjisikie kabisa mko nyumbani.
Ningependa kualika katika kikao hiki. Tulipokuja kwenu mlituambia mtakuja, tukawaambia mko karibu na mmekuja. Na tumefurahi sana kwa kuja. Sasa kwanza tutaomba, tutaita Karanja akuje ndio atupeleke hapo kwingine, lakini tutaomba kwanza ndio akuje atupee neno fupi, ndiposa tuendelee na sherehe ya siku ya leo. Tutaomba. Baba wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako jioni njema ya siku hii ya leo. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kutupa watoto. Umetubariki na watoto wasichana na pia watoto vijana. Na ndiposa ukashikanisha wawili, kijana wa boma hili na msichana wa boma hilo lingine, wakawa kitu kimoja. Na ndiposa tuko katika kikao hiki kukushukuru. Tunakualika ukuwe mgeni pamoja nasi katika kikao hiki, na tukienenda pamoja tutakushukuru na kuliinua jina lako. Mtumishi wako atakapoanza kunena neno lako, tunambarikisha katika mikono yako, tusimwangalie wala tugoje kutoka kwako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunakuomba na kuamini.
Bwana asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Kwa majina yangu ni Biesta Karanja. Mimi nimeokoka na mpenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni rafiki wa familia hii, na hata kwa familia hiyo ingine iliyotupa msichana, sisi ni marafiki. Ningependa tu kusema kwa ufupi, kwa sababu neno la leo ni la kuhimiza tu kwamba msichana aliyetoka kwao akaja boma hii ni kwamba ilikuwa katika Biblia. Katika kitabu cha Mwanzo 24 tunakumbushwa vizuri ndoa ya Rebeka na Isaka, ambapo Isaka alitumaniwa na baba yake Ibrahimu aende akatafute mchumba nchi aliyotoka. Na mahali pale mtumishi wake alipoenda na akamleta msichana ule, maneno hayo yaliyoulizwa na wazazi wake ni maneno ambayo yaliulizwa Mary hivi karibuni na baba na mama yake, tukiwa mashahidi mahali pale kwao. Akaulizwa maneno haya, utakwenda na mtu huyu? Akasema atakwenda. Ndiposa tumeweza kujumuika hapa pamoja ili tuweze kuweka maneno yale muhuri kwamba msichana ambaye aliweza kufika boma hii alikubalika na hata katika Biblia amekuwepo. Ni vyema pia tukaweza kukumbuka katika kitabu cha Methali, ndio tutakapopata somo letu, Methali 31 mstari wa 10, tusome kidogo. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana thamani yake yapita thamani ya majirani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Hutenda mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, huyafanya kazi yake kwa moyo wote. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla usiku haujaisha, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, kupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Huwaofisha theluji Watu wa nyumbani huwavisha theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi ya ujirani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, kuwapa wafanya biashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema iko katika ulimi wake. Huangalia sana njia ya watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri. Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ndivyo mapato ya mikono yake na matendo yake humsifu malangoni. Bwana asifiwe. Amen. Hilo ndilo neno la Mungu. Pia kuhusu mama huyu, msichana huyu ambaye huamka asubuhi na mapema kuilisha familia yake ambapo si mvivu. Mume wake siku zote hutosheka, mume wake siku zote huwa anamsifu msichana huyu. Ndiposa tumeweza kufika hapa kwa sababu familia hii iliweza kutupa msichana mzuri, na wakati amefika mahali hapa tungependa aendelee kusimama na neno la Mungu, ambapo inazidi kuhimiza kwamba mama ambaye si mvivu ni mama mcha Mungu. Bwana Yesu Kristo katika maisha yake inakuwa ni bure. Kwa hivyo tumefurahi kwa wageni kuja, na Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza. Mungu awatunze.
Sasa tulisema hii sherehe ni ya kina mama, lakini wazee watakuwa hapa wakuwe wanatupatia security, tight security. Na kwa hivyo nataka wamama wa hapa kwetu, mama wa Ken wote wasimame. Mama wa Ken. Haya, hawa ni mama wa Ken na ningetaka wajitambulishe, ndiposa ni nyinyi mtakuja mbele, lakini kabla hiyo nitawaambia venye tutafanya. Ningetaka mjitambulishe ndiposa mjulikane na watu wa hapa, wageni wetu. Mkija kwenu na tulikuwa sisi wote, lakini pengine hamkutuona vizuri siku hiyo. Siku ya ushemeji haikuangi na micheko, si ndio? Lakini leo tumekuja kucheka, si ndio? Kwa hivyo ningetaka wajitambulishe. Mnaona vizuri? Ken amezaliwa kijana wenu, sasa sio wetu peke yetu, si ndio? Si ni wetu na wenu. Kijana wetu amezaliwa kwa boma kubwa, familia kubwa, inajiita The Wateres. Tuko wengi kabisa, hata hawajakuja, hawa sio nusu ya wale wanafaa kuwa mama zake. Ningetaka wajitambulishe. Amen.
Marĩtwa nĩ Lucy Wangũi wa Frederick Njoroge, na ndĩ mũhonoki. Nĩ tũkenete nĩ gũka kwanyu. Ngai aromũrathima.
Bwana asifiwe. Meisisi Yesu. Majina yangu ni Naomi Kirumba ama Mama Winnie. Nampenda Yesu kwa kuniokoa. Ken ni mtoto wangu. Kwa hivyo mko karibu sana na mjisikie mkiwa huru mkiwa huku kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Habari yenu wote, karibuni sana. Mimi naitwa Ann wa Maina wa Kirumba au Mama Ken, na mko karibu sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Hana Ngoge Kirumba ama Mama Kirumba, na Ken ni mtoto wangu, na mjisikie mkiwa nyumbani nyote.
Bwana asifiwe. Jina yangu ni
Ongea kwa sauti kidogo, wanasema hawasikii.
Bwana asifiwe. Jina yangu ni Jenny Gatuma na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Mama Ken ni mũiru wakwa. Sijui.
Wifi.
Yeah.
Wifi yangu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa nĩ Monica Wanjikũ wa Ndũki na Kristo wa Ngai mũhonokia ngoro yakwa. Nyina wa Ken nĩ mũiru wakwa. Nake ũyũ nĩ mũiru wa Ken, etagwo nyina wa Cikũ kana Wambui wa Mũguti, ndahota kwaria na homa na nĩ mũhonoki.
Nduta Mushene, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na mimi ndiye mama mdogo. Ndiye naachiango sasa watoto tuteremane nao huku sababu mimi ndiye mama mdogo kwa hii familia. Mi pia ni mama ya Ken. Aya, baba wa Ken wote. Mtu mwenye anajijua ni baba ya Ken. Aya, mtu mwenye anajijua hapa ni baba ya Ken. Karibu.
Mimi ni kuwakaribisha, karibuni hapa kwetu. Nafikiri kuna wengine ambayo hawajawahi kuja hapa. Emegitini twekata wene. Yako karibuni. Hapa ndio kwetu nyumbani na Mama Ken. Mnajua kwa Mama Munae huko, mnajua kwa Mama Wini huko juu. Kwa hivyo hapa ndio kwa Mama Ken na karibuni sana. Kwa majina mimi naitwa Fred Kirumba. Yesu ni Bwana. Na mimi ndio mwenye hapa.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Kwa majina yangu ni Joseph Dongo Moguti. Mimi ni Bamba Ken. Tumekuja kusherehekea siku yake ya leo. Ya, asante. Tumefurahi kwa nyinyi kuja siku ya leo na tumengojea.
Useme kwako ni wapi?
Na kwetu ni Kadisi, pande ya chini huko Ongata Rongai. Yeah. You are welcome. Yeah.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni William Ngugi Kirumba. Mimi ni baba mdogo wa Ken. Nasema sorry, wakati kulikuwa na sherehe huko nyumbani sikuweza kuja. Kulikuwa na sherehe ingine upande ya Makuyu, na ninafurahi sana na nifurahi na wakaribisha wote, na mimi kwangu ni hapa Matasia, hapo kwa familia ya kaka, mimi naishi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Habari zenu? Mũrĩega? Njĩtagwo George Muchene wa Kĩrumba. Mũrĩ mwaigua rĩtwa Muchene? Njĩtagwo Muchene wa Kĩrumba na gwitũ nĩ gũkũ. Ici nĩ brother ciakwa. Huyu ndio mkubwa hivyo. Sasa tukimwona huyu tunaonanga tunaona baba yetu. Na kwangu ni hapa Matasia pande ya juu. Asanteni.
Na vijana wetu wenye wako hapa na wake zao, na wasichana wetu wenye wako hapa na waume zao. Wasichana wetu, vijana wetu na wake zao, na wasichana wetu na waume wao.
Nashikoa na sura huko juu.
Na sasa hao ndio vijana wetu na hao ndio wasichana wenye wameoleka kwa hii boma kabla ya msichana wenu. Kwa hivyo hawa ndio Airu. Sijui Kimasai Moiru nake kafi peke. Eh? Eh? Gaini. Sasa hawa ndio Gaini wa msichana wenu. Tumeelewana? Si ni vizuri kuona kuna wengine wamekuja na bado vijana hatujamaliza, tuko na wengi. Kama wasichana wako huko tutakujia wengine. Tufanye introduction, tuanze hapa.
Mama Musa ndo Naomi. Habari yenu wote. Kwa majina ni Mary Sipoi Githaiga, mke wa Ken. Karibuni wote.
Habari yenu wote. Habari yenu pande ile. Uko sidai? Kwa majina naitwa Kennedy Githaiga Kirumba na huku ndio nyumbani, huu mke wangu kijana first born.
Habari yenu, naitwa Muguti, mimi ni wa hii boma. Huyu ndio mke wangu.
Habari yenu?
Habari zenu? Naitwa Peter Mungai Kirumba, hapa ni nyumbani.
Hamjambo. Naitwa Jeff. Karibuni, hapa ni nyumbani. Ken ni ndugu yangu, mtu wangu ako hapa.
Bwana asifiwe. Mimi ndiye Karo Jeff. Karibuni.
Hamjambo nyote. Mimi naitwa Padi, watu wengi wananijua Padi ama wengine Patrick. Huyu ndio wife yangu.
Habari zenu, mimi naitwa Grace Pade. Mary ni mwili wangu. Karibuni.
Habari zenyu? Kwa majina ni Esther Wanjiku Kirumba. Mimi ni daughter in law wa Madam Veronica hapa na ni mtoto wa huku pia. Asante.
Ni wa hapa kabisa. Mama Anji, ukuje ndio uite mwili wako, mfunge leso hapa, mbebeshe kiondo, alafu ndio tuelekee sasa muende mkaone kwake. Si mnataka kuona kwake? Mmekuwa na hamu sana ya kuona kwake? Haya, sasa nikiwa mama yao nitafunga mama Anji na yeye afunge Mary.
Na maji chini akapata watu wanafunganga le, ndio tunataka muonyeshe vile hapa tunakaanga.
Rĩu aya nĩ wahikia kwa nyina Keni. Ndigwĩciria nĩ atigĩtie mwanake ũngĩ. Sasa mama Anji, utaonyesha mwili wako venye mtu akienda soko, si anaendaga soko kwanza kabla ya kuhuha. Utambebesha chondo, makaratasi hapa ilimalizwa, umbebeshe chondo ndio ajue kwenda kwa soko. Sasa kama huna matunda utakuwa na mtuma, na kama naye hana naye atakuwa na kutuma. Akitoka sokoni utamfunza venye mtu anachagua chakula ndio sasa apike. Ati uhuhe. Haya, cokia haha. Haya, utabeba sasa utupeleke kwako. Watu wao wasimame, airu aitũ.
Wanjikũ gũkũ karutwo nĩ Ngai.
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 Aciari.
Yaya.
Airu.
Yaya.
Na arata.
Yaya.
Wanjikũ gũkũ karutwo nĩ Ngai.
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 Mũthuri.
Yoyo.
Wanjikũ gũkũ karutwo nĩ Ngai.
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 Aciari.
Yaya.
Arata.
Yaya.
Arata andũ othe.
Yaya.
Wanjikũ gũkũ karutwo nĩ Ngai.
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 Kanitha nĩ ũyũ. Aciari nĩ aya. Na mũciĩ nĩ ũyũ. Wanjikũ gũkũ karutwo nĩ Ngai.
Wanjikũ gũkũ karutwo nĩ Ngai.
Hapa uko hapa. Baba nĩ ũyũ.
Ndĩ busy hanini Kĩnuthia.
Amefika.
Nĩngũkũhũrĩra ndĩ busy hanini.
Amefika, amepata na ako hapa kukaa. Kwetu tutakuwa tunakuja na yeye. Kuja kutembea. Na ni karibuni.
Okay, na nimerekebishwa kidogo. Nilikuwa nafikiria sasa tutatoka ndio twende kwake, alafu ndio turudi huku kwa mama, lakini nataka kualika mtu ambaye anaongea kwa niaba yenu ndio mumalize mambo yenu, alafu sasa tukienda kuona boma na kukuja kuona kwa mama, kukunywa supu na uji ndio tumalizie. Hivyo itakuwa vizuri, baadaye hatuende tena tuje tukae tena. Haya, tumunyitire kondo na nĩ ũkũmũkuithia. Ningĩ gũkua agĩthiĩ gukua gĩthiĩ gwake.
Mimi ndiye ninaitwa Josephine Kule, niko na furaha sana. Nataka hata ukae na furaha kama mimi. Mimi ndiye Mama Sirindai na nafikiri mimi ni wa katikati. Lakini kabla tujaenda sana kwa group ya familia ya Pulei, sisi tumebarikiwa kwa sababu bado tuko na mama. Kabla tujaita hawa wenzetu ambaye ni mnasema Airu, wacha tuanze na mama kwa sababu mama ndiye sasa tuko naye, kwa sababu baba alienda mbinguni. Kwa hivyo mama atasimama awasalimie. Mama.
Bwana asifiwe tena. Amen. Ningewasalimu wote kwa jina la Mungu, na nimefurahia sana nikuja hapa, sijawahi kuja, lakini kwa vile tunajuana na baba ya kijana, naweza sema ni ndugu yangu, nimelewa akiniona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimefurahi tena kwa sababu ya kubeba mtoto wa mtoto wangu, akaja tena tukaingiana, nikarudi ile mboma tu tuwe tunasherehekea pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimeokoka na ninapenda Mungu, na kwa hivyo karibuni tena. Hata wasichana tuna wengine wengi. Kwa hivyo si hiyo moja tu. Kwa majina yule hanijui, ninaitwa Mama Landei ama Philomena Pulei, na karibuni sana kwetu.
Wanajijua wao ni Mama Sirinda. Mama Sirinda upande mwingine mnamuita Wanjiku, lakini sisi tunamuita Sirinda. Kwa hivyo ninaanza na wamama kwa sababu imesemekana ni siku ya wamama. Kwa hivyo wale wote ambao wanajua ni Mama Sirinda kama mimi wasimame hapa. Nafikiri hivyo ndivyo tulikuja hiyo boma bila tumepangana. Hata kama kuna wale hawako pamoja na sisi, lakini wale wako hivyo ndivyo walikuja.
Habari zenu wote. Kwa majina naitwa Dorcas ama bibi ya marehemu Landei. Mimi ndiye mtoto wa kwanza wa mama, na mimi ndiye nilikuja mbele ya wote.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Josephine Pulei na mimi ndio nilifuata huyu.
Bwana asifiwe. Naitwa Margaret au Mama Benta. Mimi ndiye mama ya Chiko. Baby ama baby. Kwetu tunamuita baby Chiko ama Sirindai. Bwana asifiwe. Na mimi naitwa Teresia. Mimi nilimfuata huyu.
Bwana asifiwe. Habari yenu wote? Na naye mimi naitwa Lea. Baby ni mimi ni anti yake. Na asanteni sana kwa kutukaribisha.
Wao wakuje.
Okay. Acha nipige kwa sauti. Habari zenu zote wote. Hamjambo. Muriega. Enda soa woge. Hatuko wengi, kuna mwingine ametoka kidogo na wengi bado wako mbali. Kwa hivyo kulingana na vile mnaona tunaendelea hivyo. Mimi naitwa Robert Pulei ambaye ndiyo babake Sirindai.
Enda kwenya, enda supa. Naitwa Victor Kuntai Pulei na mimi ni babake mdogo Sirindai. Mbarikiwe.
Habari zenyu? Mimi naitwa Jason Pulei na ni msichana wangu huyu.
Very good.
Safiri.
Nafikiri mnajua wote alikuwa hapa pamoja nasi. Alafu na bado kuna baba mwingine pale Rembesa, ulienda wapi? Hata Simeli baba yao bado. Simeli Saku.
Naitwa George Sekule na Sirindai ni msichana wangu.
Haya. Unaweza shangaa wamama walikuwa wengi kuliko wazee. Hatujaolewa na mtu mmoja sisi wote, kila mtu ako na bwana yake. Unajua ni vizuri kuwatambulisha kwa sababu labda mtajijazia. Wengine tumeacha waangalie huko kwetu kwa sababu hatuwezi kuja sisi wote. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo boma ya Pulei. Kwa sababu kama sio boma, Sirinda yangepatikana wapi? Kwa hivyo tulikuwa kwa sababu ya Mungu. Na hata sasa hii bado tuko na wasichana. Mama hana, lakini sisi tuko na wakati wa mama umeisha, sasa ni wakati wetu tusimame tuseme ni sisi tuko na wasichana. Kwa hivyo ni Mungu. Sisi tulikuja hii boma kuja kujua kwa Kirumba. Kwa sababu vile mzee amesema kuna wengi hawajaifika kwa, pia tunaambiwa kila kitu na wakati wa. Kwa hivyo ni wakati wa Mungu imefika. Kwa sababu vile mnajua, hata ukiangalia vile wewe huko ukiwa hapo saa hii huko, ulitoka kwenu ukaenda mahali huko ukashikanisha familia mbili zikuwe kitu moja. Kwa hivyo ni wakati wetu tukiwa familia ya Pulei kuja huku, kwa sababu msichana wetu ambaye ni Sirinda alikaa, Mungu akamuonyesha ubavu wako uko kwa Kirumba, enda huko. Na sisi tukavumilia kungoja Mungu wetu, akafikisha siku hiyo Kirumba walikuja kwetu, tukaongea 1 2 3, na ndivyo sasa tunaweza kusema familia ya Kirumba ni mashemeji yetu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu ametupatia kibali. Kwa sababu wakati huu ni sisi, kesho ni wewe kama kuna. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ametutoa mbali familia ya Pulei, lakini hatujakuja kwa sababu ya kuonyeshana mahali tunatoka mbali, lakini leo ametuweka katika familia ya Kirumba ndani kabisa, kama vile mmesemeka hii ndani. Kwa hiyo hata sisi tuko ndani ya hii boma wakiwa washemeji yetu. Na hata sisi tuko mashemeji yao. Kwa hivyo Wakenya ile unasemaga ile Kikuyu yenu mnasemaga wamwanineke atia basi nimesha kwa sababu mimi sio iliyo lugha sana. Haya, tumeimba hiyo wimbo, kuna vitu tunangojea zikuje huku ndio tuone. Nampenda Mungu kwa sababu Mungu ndiye anatendaga mema. Shetani kazi yake ni kuharibu. Na kwa sababu hii boma inajua Mungu na ile inajua Mungu, tutadumu katika mamvuli ya Mungu tukingojeaga Mungu abariki watoto wetu. Na ili na wao wafike mahali tumefika. Kwa sababu hakuna mtu hatakagi ule ako mbele yake, ile makinya wala wamekinya wakiwa wa mbele, na sisi tukinye tukiwa hiyo rika ingine, na watoto wetu wakuja wakikanyanga hizo, kwa sababu hiyo tunatakaga kizazi chema cha Yesu kiendelee katika ulimwengu huu ambaye ni wa muda. Lakini usiwe ati kwa ulimwengu huu hata siku ile utaondoka utasemekana hata afadhali alienda. Siwache uonekane wai alienda yeye, sasa nani atakuwa anafanya vile anafanyaga? Kwa mfano saa hii mama Ken huyu mdogo ameongea, sasa naongea tu ndio vitu zingine zikuje ndio. Kuliko nisimame tu kama kikingi, siwache tu niongee. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu zimekuja. Sasa ile huyu mama Ken alikuwa anaongea. Kuna mawili matatu utachukua uende ujenge naye kwako. Na hata sasa mama Sirinde akiongea, uchukue mawili matatu uende ukajenge nazo kwa yale mabaya uache. Haya, sisi tukiwa familia ya Pulei tumekuja hivyo, mmekuja Vile mnaona tumekuja kuona mahali msichana wetu alienda, na kusema ukweli tumekuta ni boma, na nashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu tu. Kwa hivyo tumekuja hivyo, mmeona, na hizi ndizo vitu tumeletea Sirindai, na nataka Sirindai na Ken wakuja wakae hapa. Unaona niliene. Aya, tumekuja hivyo na hatujaleta hizi vitu zikiwa za Sirindai peke yake, tumeleta zikiwa za hiyo familia. Na hii familia ni Mungu alipatia washikanishe, na ndivyo tumekuja. Kwa sababu labda siku ile tulikuwa ushemeji, watu wengine walikuwa wananiambia kwa sababu hii familia ya Kirumba, hasa wale wa Kolontepes, familia ya Mama Munai, huwa tunashiriki na wao kanisa moja, Full Gospel. Kwa hivyo sasa ile tunajuana hivi, naye Mungu anakuja na njia nyingine tujuane zaidi. Ananiambia neke kioruna iwe. Hakuna kitu kibaya. Siku hiyo mlikuwa mnaninyang'anya mtoto, kwa hivyo nilikuwa na kauchungu kidogo. Lakini baadaye sasa ile mlikuja tukazungumza tukazungumza, ndio mmeona nimekuja, ndio muone hatuna ubaya. Hatuna nini? Lakini hata wako hata sasa ile anachukulia wako. Si hata unasikiaga tu kitu. Hata hiyo siku hiyo ndio. Hata mimi siku hiyo ulikuja kusema hivi, hata mimi ndio nilikuwa na kitu. Lakini hiyo kitu si imeisha Mama Ken. Unaniona unanismailia kwa sababu ya neema ya Mungu. Hata naombi na Mama Munai, si ndio? Sisi tumekuja ikiwa hivyo. Hii ni vitu. Na nilikuita ukaniambia hizo vitu zingine uko nazo. Kwa hivyo sio siku moja upatie kiburi ambayo iliangusha Nebukadneza ikuonyeshe ona itiishi ni cia wiki. Unajua hivyo? Hizi ni zenu. Na siku ile uliniletea ile sukari na nikagawa na nikakunywa na nikavaa mrengeti. Ye, siku hiyo ndio nilikutoa katika hesabu ya watoto wangu. Shika kwako na mimi nishike kwangu. Tukutane barabarani. Unasikia? Tukutane nini? Soko. Si ni kweli? Na ikifika jioni aende kwake na niende kwangu. Unajua sichezeagi boma yangu na hata usichezee yako. Si ulikaa ukaona kwako ikutoshi, ndio nimekuzindikisha ujue nimekuambia bye bye my dear. Nimekwambia aje? Bye bye. Siku ile unataka kuja unaniuliza uko nyumbani nije nikutembelee, na mkuje mkiwa watatu, wewe na mtoto. Na ikifika jioni fanye nini? Sasa hiyo nimekuzindikia ujue kwangu umetoka. Kwangu umetoka Sirindai, na hata mimi nilitoka kwa mama yangu. Kwa hivyo sio ya kwanza na sio mimi wa pili. Na hata wale utawapata, uombe Mungu ikifika wakati wa kwenda wafanye nini? Waende. Hiyo ndio generation Mungu aliacha katika hii ulimwengu. Nimekuja leo nikwambie nimekubali umeenda. Labda unasemaga hajakubali kwa sababu hajaikuja kwangu. Nimekuja leo nikwambie umeenda na nilikubali. Silinda ishika kwako nishike kwangu. Hizo vitu ndio nimekuletea. Kwa hii box, naomba usaidizi wa hii box nimetoa hapa mbele. Bago. Ya ngasaro, ameshinibila sana. Hii box sitafungua. Nitatangaza tu kile kiko ndani. Lakini bado ninakusisitia hizi vitu ni zenyu na Ken. Na nani? Na mama Ken akisema kodi kuna kikombe yake hapa. Na baba Ken akisema kodi kuna kikombe yake hapa. Mwiru wako na ndugu ya Ken, na sio mmoja, ni wengi. Akisema hodi, sasa utasema huna sahani. Nimeleta ndio sasa ujue umekuwa bibi. Na hata katika Biblia tunaitwa kwa mwanamke. Hiyo jina tumepewa katika Biblia ni mwanamke. Kwa hivyo kuanzia leo ujue mpaka nimekuletea mpaka sufuria ziko hapa. Sufuria. Ndio kama unakuwaga na mbili, nimekuongezea zingine. Ndio sasa ujue hata familia ifanye nini? Ipanuke. Ipanuke. Sasa nitaenda kwa karatasi nisome zile vitu ziko hapa. Na bado nasisita si zako, ni za familia ya Ken. 24, 24. Nimekuletea birika kidogo na kubwa. Ili nini? Sasa mko peke yenu mnataka kupika ukare, pikeni hiyo. Lakini siku ile tutasema kodi, kuna birika kubwa.
Na sio sisi, hata hii familia ikisema kweli. Siku hizi mnapika nduvia kwa sababu watu wengi siku hizi wako na allergy ya sukari, si ni kweli? Nimekuletea mpaka dish ya kuweka sukari, ndio usipike sukari useme wewe sasa utakunywa nini na nimeweka sukari, pikaga nduvia watu wakoroge. Nimekuletea dish zile za kupakua chakula. Sasa hata hautakuwa unapakulia kwa sufuria, utakuwa unapakulia kwa hot pot, kwa meza. Nimekuletea tray ambayo hizi vikombe vya kisasa hautakuwa unabeba kikombe na mkono, utapangia tray ulete kwa meza. Nimekuletea vikombe hizo unaziona kwa hiyo box nane. Na hata Mungu akikusaidia uzae mama Ken au mama Ken anakuja akiwa mapacha au mimi nizae, bado nitakuongezea vitu kupika chakula. Nimekuletea sufuria 7. Nimeanza na yako na bwana yako na huyo mtoto mmoja. Mungu akibariki wakuje wengine sufuria mpaka saa 7. Tukipika chakula hakuna chakula itaisha. Silinda ninakupenda. Lakini nakupenda sana kwa sababu umepata boma yako. Hiyo ndio heshima ya mwanamke. Hakuna kitu kingine. Ori, si ni ukweli? Kila mtu alikuwa anasimama hasa anasema naitwa fulani wa fulani. Si unaitanishwa na mtu kwa sababu ya Mungu? Shukuru Mungu kama uko huko. Shukuru nini? Sisi nakupenda kwa sababu umepata Ken. Lakini ujue boma utalimia na mikono yako vile unalimia wewe. Kwa hivyo limie boma yako. Mungu awabariki. Nataka hii msaidiwe iletwe hapa. Na wairu wangu wakuwe tayari. Aya. Ningependa twende hiyo hatua ingine. Nimemalizana na familia ya Ken. Sasa hii boma ya Kirumba iko na injini. Injini ni Baba Munai. Ako wapi Baba Munai? Baba Munai zawadi yake. Baba Munai.
Mzee angalia. Wa Ken. Good.
Wapi Ken na Silinda?
Angalia.
Leo kwa Instagram.
Na mzee ambaye alikuwa amekuja na baba Munai, na mimi namjua kama sijakosea, anaitwa Baba Sami na Mama Sami. Wakati wa kwanza sijui kama ni yeye, lakini akisimama naweza mjua. Kwa sababu kuuliza usaidizi ni mzuri. Sasa hii naongea lugha yetu kwa sababu Mama Munai anajuaga lugha yetu akiwa na Naomi. Kwa hivyo sasa hii naongea lugha yetu kwa sababu ile kitu tutakaki msikie inabidi lotie lotu. Kitu kia tilika. Ah, ndia hiyo wari amu. Sawa, itosha. Haya, nafikiri tukiwa upande ya familia ya Kilei tumemaliza upande yetu, na hizo ndizo tulikuwa tumewaletea tukija kuona kwenu, na Mungu awabariki. Na bado tunasisitiza tuko na wasichana wengi, na hata sisi tunaenda kuambia vijana wetu kwa kuna wasichana wengi. Kwa hivyo Mungu awabariki, awabariki na awazidishie baraka. Amen. Tulikuwa tumekuja na anti za Sirinda na nilikuwa nimesahau. Naomba haya, atajitambulisha. Na
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Rhoda Play ama Tuma. Mimi ni sister ya baba ya Sirindai.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa pia Dorcas. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nimeolewa upande za Rongai. Mimi ndiye nafuata baba Sirindai ama baba Mary. Na niko na msichana hapa. Buji kuja. Na huyu ndiye third born wangu, wengine ni wakubwa wako nyumbani. Jitambulishe jina.
Sema jina.
Bwana asifiwe. Mi naitwa Becky Nosi. As you have heard, mtoto wake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Faith Saningo, Mary Sirindai, mimi ni first cousin yake.
Bwana asifiwe. Kule ambako mko huko, Bwana asifiwe. Jina Amen ina nguvu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Susan Mimi ni dada ya bibi ya mwalimu, anaitwa Margaret ama Nayola, na nimeokoka. Mungu awabariki, Mungu awashindanie, muendelee na hiyo amani na Mungu awapatie nguvu zaidi. Niko na kasichana kangu ka first born. Kalisababisha niitwe mama. Mungu awabariki.
God is good and all the time. Mi naitwa Mary. Her namesake, I'm her cousin. I want to wish her all the best as she go on with her life. Never give up and mweke Mungu mbele. Asanteni.
Praise God. Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Cindy Simando Sipoi. Mimi ni sister ya Mary na nampenda sana and I hope that tutashikana pamoja kama familia moja. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Benta Sipoi ama Mama Chichi ama Mama Samara, sister mkubwa wa Mary Serentine. Mary, tunakupenda sana.
Nafikiri kuna picha mnaona, si kila mtu anataka mumuone msichana. Anamaliza form 4, anamaliza college, anamaliza university, mpaka unataka sasa wale ndiye akuwe na boma ya. Kwa hivyo uongee. Inafika mahali msichana inakukataa, umama inakukataa, unakuwa useless. Kwa hivyo jitafutia mahali ya kuji. Kwa hivyo Mungu awabariki na watendee mema. Amen.
Kama dada yetu Josephine, tumefurahi sana, imetoka irudi maradufu, ndio wakati wasichana hao wengine watapata mahali pa kwenda, uweze kupata mahali ya kwenda kuwatembelea. Tumefurahi sana. Na sasa naomba
So, mi naitwa David Kidhua Weru. Mi ndio brother ule mdogo kabisa katoto, mi ndio katoto nyumbani. So mi ndio katoto nyumbani. Nimefurahia kufika hapa. Kuongea ukweli, siku hizi kupata bibi ama bwana apate mke ni ngumu, na ukipata juu umebarikiwa. Na hii kikao umeletwa na watu wawili. Nitaambia siri nita kitu moja na Ken, haijalishi kile utasikia nje ama kile watu hapo watakuja kuambia. Boma ni yenu mkiwa wawili, msikizane na muishikilie mkiwa wawili na msijaribu kuivunja. Mungu awabariki na shukrani, asante. Mungu awabariki.
Nangojea Chege.
Mimi naitwa Chege. Mama Benta ananifuata. Yule ambaye amefanya tukuja ananiita anko, ambaye ni Sirinda nani antiko, ananiita anko. Barikiweni sana.
Anamuita mama, anamuita aje? Rimwe thiaga ũguo na Ngai ũguo. Silikuwa nimeambia tumepanga laini lakini hatujaona ni mtu mmoja. Bwana ya mtu mmoja amekuja sasa. Walter.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Walter Kulei. Mimi ni ndugu mdogo wa mwalimu wa mwisho wa vijana. Ubarikiwe sana.
Kutambua familia ya Githaiga wale wako hapa. Peterson.
Ndagocwo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumukumie Yesu Kristo.
Amen.
Niĩ njĩtagwo Mary Alice Wanjirũ wa George Karutu, ũrĩa nyina ũmwe na nyina wa Ken. Na Ngai atũranie Ken na mũtumia wake.
Habari zenyu nyote, habari zenyu tena. Mimi naitwa Peterson Githaiga. Mimi ndiye mdogo kwa hii familia ya Githaiga. Mimi ni brother ya Mama Ken. Ninaishi Kitengela. Asanteni.
Mũrĩega inyuothe. Marĩtwa njĩtagwo Grace Wairimũ wa mũthuri ũgwĩtwo Peter Karanja, ũrĩa nyina ũmwe na nyina wa Ken.
Habari zenyu? Mimi naitwa Sofia Njeri Ali. Mi ni dada yake Mama Ken na ninaishi hapa Embulbul.
Na huyu ni msichana wangu last born.
Habari zenu? Mimi naitwa Ima Wanjiku Ali na mimi ndo mtoto wa last.
Enasoma Morgan. Hamjambo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Morega. Asanteni. Mimi kwa majina naitwa George Githaiga ama mtoto wa Shiko. Hiyo majina yote ni yangu, ni sawa. Mimi ni ndugu ya Mama Ken, alichomoka na mimi nikafuata yeye. Hata nilikuwa naharakisha yeye atoke nijue hii dunia vile iko. Huyu mama ni rafiki. Niseme hivi, hii familia yetu ni kubwa, tuko watoto 9 wa mama yetu. Hatungeweza kuja sisi wote, lakini tukasema tuje tuwakilishe. Na kwa kweli mnajua anko ama anti, hasa anko ya mtoto ni kama baba yake, si ni kweli? Kwa hivyo ni vizuri hata sisi tufuatanishe na baraka. Lakini kwa mazawadi kikimasai sikusikia pahali alikuwa ametajwa. Muingie kwa katiba vizuri, muone next time itakuwa namna gani.
Ndĩrenda kuga gwitũ nĩ aburandi rari nĩkĩo ndigĩtwo haha.
Anapadaga ile vitu inaitwa tana. Mimi naishi Ruai, asante. Asante.
Asanteni sana familia ya Githaiga. Na sasa hatuna.
Danieli.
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 Makinyu.
Achilia malaika wako Baba wazunguke hii boma Jehova Jireh, wasimame hata kila ukuta na kila kitanda wanaolalia na mahali wanaketi na mahali hata wanapikia Baba, ukatawale kila wakati. Damu ya mwanao Yesu Kristo inayotiririka msalabani ifunike za mbinguni, shuka utawale hii boma masaa 24. Tunakushukuru na tunakuinua.
Tusikie sisi wote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumekuomba na tumeamini. Amen. Haya, sasa ningetaka wale wako na pahali pa kuketi waketi, alafu Josephine atuambie kama kuna mtu mwenye ako na jambo ulikuwa umechagua kusema jambo dogo hapa, ndiposa tuende kwa mama. Kwa mama ndio sasa mambo yote itashuka. Wale wako na mahali pa kukaa. Haya, mtu mmoja wa kwenu, kama kuna mtu mwenye mlikuwa mmechagua mwenye atakuja kuongea.
Nyinyi wote.
Nzuri.
Mimi naitwa Mama Davis, maana nilimfunza kwa shule ya St. Anne wakati alikuwa anasoma. Ni mtoto mzuri, msichana mtiifu na msichana ambaye hata hatuna haya tukija huku kushiriki na familia, tukijua si msichana ambaye atatuaibisha. Tunajua tumeleta msichana wa nguvu hapa. Tunaomba Mary uchunge boma yako, tunza Ken. Ken ujue ni yeye first born wako, uangalie vizuri, na pia hata watoto wenye utabarikiwa na Mungu uwe ukiwaangalia vizuri. Pia tungekuomba utii wazazi wa Ken kabisa, maana hao sasa ndio wazazi wenye uko nao karibu. Mama yako uko mbali kidogo lakini saa hii mzazi mwenye uko karibu na wewe ni Mama Ken. Ukiwa na shida yote mkute baba yako, mama yako, mnaweza ongea na yeye na mambo yote mtaweza suluhisha. Sisi kama majirani, marafiki, tunakuombea boma mzuri. Asanteni.
Asante. Ningeomba Mama Winnie na yeye atuambie jambo moja tukiwa kikao hiki.
Bwana asifiwe. Amen. Majina yangu ni Naomi Kirumba. Nafurahia kwa sababu mmekuja. Ningetaka kuwarudishia shukurani kwa sababu ya kutupenda na kupenda mtoto wetu. Sababu kama huyu kijana wetu angekuja ingie kwa boma yenu, na najua alipita mahali kwa fence hivi akaingia, mungempiga mshale. Lakini kwa sababu ya ule upendo wa Mungu, mkampenda Ken wetu vizuri na mkamshika vizuri, na ndio maana amepata bibi. Na mimi ningesema Mungu awabariki sana na awazidishie. Na pia ningeomba Mary na Ken, Mungu awabariki sana, awainue. Na ningetaka kumwambia Mary, kutoa boma si kitu rahisi, inagharimu mkono wa Mungu. Na mama wakati amekasirika huweka maji kwa mdomo, unanyamaza, lakini unaomba Mungu anakuwezesha kuweza yote ambayo atakupata katika nyumba. Wazungu walisema marriage is not a bed of roses. Kwa hivyo ni vizuri hata we Mary ujaribu sana kushika boma yako. Pia ningetaka kuongea na kijana yangu Ken. Ken, beautiful ones are not yet born. Ningekuomba uangalie Mary, we mwenyewe ndio ulijichagulia ukasema nataka Mary, na ukatuambia kama wazazi wako twende tuchukue Mary, na wazazi wa Mary wakatukubali vile tulivyo na wakatupatia Mary. Ningetaka vile ambavyo mzee ametutunza sisi bibi zake, na wewe utunze mke wako, utunze familia yako, ndio utoe boma smart kama ya baba yako. Ingĩenda ũtũkie baba wanyu kũrũgama mũciĩ wake. Hiyo ni kusema ningetaka awe kama baba yake vile nasimama na boma zake. Kwa hivyo ukifuata hivyo, najua kuna mambo mengi sana umesoma, utaweza kutoa boma yako na Mungu atakubariki. Mali ni Mungu hupeana, nyinyi ni watu wachanga, Mungu atawabariki, atawainua na atawazidishia. Cha muhimu sana ni hii, kukaa ndani ya Mungu. Ukikaa ndani ya Mungu, kila kitu kiko hapo, na kile chochote mtaomba Mungu atawabariki na mtapata. Na ningetaka kusema niĩ gũkũ gwakwa ndikwenda twana twĩrĩ. Huku kwangu sitaki watoto wawili, ningetaka Mungu awabariki watoto watatu, wanne, watano, muwe wengi, ndio familia yetu izidi kuwa kubwa, na Mungu awabariki sana.
Amen. Sasa tutaongozwa pia na Mary. Anacheka sana akisikia hivyo. Na sio Akaange miaka 10 kabla mwingine atakuja, ni kuwaste hizo nguo, si ndio? Wakuja haraka haraka, hiyo maneno tumalize. Haya, sasa tutaongozwa bado na Mary atupeleke kwa mama yake.
Hello, hello ma'am, how are you? Wave you.
Njogu